Bosi Mirembe, Vihiga Mirembe. Asante sana. Mimi nataka nishukuru gavana na timu yake na viongozi wote na wananchi, ndugu zangu na dada ambao wamefika hapa kwa siku ya kuadhimisha miaka 45 tangu tuanzishe kama jamii hii sherehe ya kukumbuka na kuonyesha mambo ya kitamaduni na pia kujua yale yanatendeka katika sehemu zingine. Kwa hivyo nawashukuru sana. Nataka nishukuru ndugu zetu kutoka Migori, kutoka Trans Nzoia, kutoka Nandi, kutoka Uingereza na Amerika, kutoka katika sehemu mbalimbali. Wengine hata wako kule Tana River na wengine wako Uganda. Wote tunasema asante, na ni vizuri tuwe tukiwasiliana na tukionyeshana vile tunaendelea pahali tulipo. Mimi nataka tu niwaambie hivi, kwa sababu saa zimeenda na nataka tufupishe. Mimi nataka tu niwaambie mambo kama mawili matatu. Nitaongea kwa Kiswahili, pia nitachanganya na Kiluhya na pia nitaongeza Kiingereza kidogo hapa na pale. Wacha nianze na mambo ya nyumbani. Ningiri ku kuzihare nyasandizi basakuru ba Kamoro Mayaha kumanaga utamaduni. Nasandiza sana Dr. Mbeva chigire ya kwikibyara n'abasakuru mang'ana manyingi muragarora mu mutandao. Kandi kusandiza abasakuru bitu kuri banga mumya baturi wanga king baze kukubola kumang'ana. Ku abimili babe hano. Kwanza nyanzigane ku. Nzigane nohondeke. Nzigane. Abimili bitu bisiasa bambe hano butamaduni ubu ni bwa Musalia Mudavadi dawe. Butamaduni ubu ni bwa bandu bosi bandu barusha. Mwiyage muturize mang'ondo moya kurinzi nduriza kubangange mang'ana hano bore. Mang'ana gukurinda dikuri kumalika inzi ndakaturiza rugeri ndakareta bindi bibyosi hano na munyi muhiga gosi muchiring'ani mamuza kurwanira ko platform yaha. Na karimazi zagenyine muguri kudabe na mbebe abimili muragira murume mwana maritu hano. Karunu ndambera muhiga gwa kuzyaku, muhiga gwa kuzyaku nyenyandore abimili niba ni MCAs niba ni MPs. Be more serious in supporting your cultural festival because it is yours and it belongs to these people and they elected you. Hii mambo ikome. Na ndugu zangu MCAs, Mimi ndio niliandika sheria ya devolution. Marago ga devolution gukureta ugatuzi, mimi ndio niliandika nikiwa waziri wa local government. Tukapeana mamlaka mashinani. Nyinyi MCAs mkiangalia kwa functions za sheria ya devolution, mtaona kwamba mambo ya ugatuzi is a devolved function. Ni function ambayo imepewa serikali za ugatuzi. Sasa wewe unakuja hapa na wewe ni MCA, haujapitisha budget kwa county assembly, unasema Musalia tengeneza. We must operate as leaders. We must stop this business of being leaders and saying, "I am pushing the buck to the next person. I am pushing the buck to the next person." No, take responsibility, discharge your responsibility because you have the position and you are elected as a leader. Kwa hivyo haya mambo mimi nasema hapa kwa sababu nataka tradition yetu inawiri. Tukizungumza hapa, tulipitisha hapa na hawa viongozi na governor na wengine, tukasema kwamba this ground must be declared and gazetted. The resolution must come from the county assembly to move forward. Hizi nyumba ziko hapa, hizi nyumba ziko hapa. Tumeongea na governor, they have been condemned. They cannot be used. To be honest, the plan has been done, but it is now time to move to the next level of starting to implement in converting this ground.
Our cultural heritage, MCA, missed call.
Kwa sababu mimi ndio nimechukua zile tractor kutoka Nairobi zikiwa, I'm the one who has prepared this ground.
Yes, we know.
I have done it because I love the people of this area and our culture must not fail. Kali kureta abandu kutuli choba nabuza kwenya kubwirukize mwima gwa Murogori gwibihiga. This is the message. Karunu numuyanza abimili bambehanyi mahange haya. Lero mu Luswahili babora tuwache mambo ya kudandia. Haya, hapo nimemaliza. Ndakigana no? Ndakigana, eh? Nakumari no? Sasa mimi nataka niseme hivi kwa mambo ya afya, tafadhali tusilete siasa tupu. Mimi niko hapa na record na nilisukuma kijana wetu na Ministry of Health kwa sababu kijana mzaliwa wa Vihiga County ndio anashikilia mambo ya Taifa Care katika Kenya nzima, anaitwa Ngasira. Atrai Vihiga kari yakabayaha nabuzaziye kandi kukora egasi ya bundu hande. Ngasira ndio ana jukumu katika Wizara ya Health ya kuhakikisha kwamba Kila Mkenya anasajiliwa ndio awe kwa mpango wa Taifa Care. Na mimi nataka niwaambie ndugu na dada, tunazungumza, tunacheza, tunacheka, lakini ukweli wa mambo, ukienda Nyeri wametushinda kwa kusajili. Ukienda Kirinyaga wametushinda kwa kusajili. Ukienda Embu wametushinda kwa kusajili. Hata kule Narok, Kericho na kwengine, hawa kwa kujisajili kwa Taifa Care wamefika kiwango cha 30-40%, na sisi hapa Vihiga tuko 12-13%. Na mimi nataka niambie wana afya hapa, wale ambao walipewa jukumu la kuwa 100 people in every county or every constituency wa kusajili watu, wale healthcare workers, let us register our people, because if we do not get them to register, our hospitals will miss facilities. And the hospitals in other counties will get facilities because they are registered. Kwa hivyo huu mchezo wa sisi kufikiri ni siasa tupu kila siku, tuepukane nayo. We need good health for our people and we must have them registered so that they can benefit like other Kenyans. I want to request you, nawaomba mchukue haya maneno tuende mbele. Let us get our people to be registered so that they can benefit from healthcare. Tusiwe watu wa kudanganywa kwamba hii kitu haifanyi chochote, haiendi popote. Munakumbuka ile story rugano rwariho rwabu rwakamuna nabwa nakanani baborandi baborandi yamoromani ya munwa no nibangusa nende iranji no na undura muhenze rugano rwinge rwinge.
Fanya marekebisho.
Let us be careful. Tunataka tuangalie mambo ya usalama katika kaunti hii. I've heard clearly. I will not pass the responsibility. I'm the prime cabinet secretary of this country. I will take it up in government so that we can improve security in this area.
Yes! Order.
So that everybody can be cared for.
Yes, security is priority.
Mimi nataka tuwe sharp, tuungane. Tuungane. I was here and I told you so many things. Watu wakafikiri ni mchezo. Na mimi nataka niambie wale ambao wamezungumza hapa, ndugu yangu Osotsi, tukisaidia Raila, tukishikana na yeye ili apate nafasi ya kuenda kwa AUC, it is not conditional. It is not conditional.
We are patriotic.
We are supporting him because he deserves it. He's a capable Kenyan and he has something to offer to the people of Africa. So we cannot bring conditions here.
Hakuna madharau.
So let us take these things seriously.
Yes, Baba. Ai.
And we move ahead.
Unaongea vizuri sana.
And I want you to pray. Tukiwa hapa 26th of December, let us pray so that by mid-February, kwa sababu kuanzia January niko kwa barabara tena kutafutia Raila nafasi za kura katika mataifa zengine. Mimi nawaomba tuombe, yeye ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, tu apate. Ikifika katikati ya February tuwe tunatangaza kwamba Raila ameshinda na yeye sasa ndio atakuwa chairman wa AUC.
Yes, wala asikuja kutuambia.
Without conditions. President William Ruto is supporting Raila for this without conditions.
Yes. Hata mimi without condition.
Without conditions.
So let us not introduce conditionalities kwa hii maneno. This is a serious matter. Tunataka Kenya ipate nafasi katika hivyo viti. Jameni, jameni, mimi nataka niwaambie tena nikimalizia, kwa sababu saa imeenda. Nanzirane burahi, nanzirane burahi. Chanya mbole, no. Chanya mbole. I am proud to be a Maragoli. Yes, I am. I am also proud to be a Luhya.
Yes.
Yes, I am.
Yes, I am.
But I am proud to be Kenyan, and that is the most important of all. A Maragoli, yes. A Luhya, yes. But more important, a Kenyan.
Maragoli hoye!
Tunaelewana kabisa. And this is the message we should spread to our other communities so that we can be united as a country.
Let the other communities use their numbers.
When we encourage culture, it is for a good reason.
Yes.
Huyo ni rafiki yetu ambassador kutoka Azerbaijan. Kwa sababu saa inaenda, ni lazima tumkimbize kwa ndege, lakini anajua yale yako hapa, tumesikizana, watakuwa wale wengine watatusaidia kutengeneza mambo hapa. Na wazee Dr. Mbeva na mzee wa culture, nataka niwaombe kabisa na niseme thank you. I want the transition to be effective and important. Ndio kwa sababu tumeleta hapa, there is the elder group, but there were others who are dealing with the implementation.
Yes, thank you very much.
The masters of ceremony are younger people.
Yes. Bana betu kandi.
I want you to give them your blessings. Abasakuru aba. Muhe bandu aba your blessings so that the next phase of the cultural development should be such that it can compete with Turkana, compete with the Maasai Mara, compete with Lamu, because if we remain stagnant, if we remain stagnant, we are not moving. And the population, as you see it, the population of young people. Hawa vijana ambao wako hapa, they must now be involved. We must allow them to be at the planning table. All of them to be have properly represented on the planning table so that the cultural events can diversify and become bigger and more wider and borrow from other parts of the country. Because hawa vijana, they are intermarrying, they are integrating, they are working with other communities. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka nipeane huo ujumbe hapa, ndio tukienda nyumbani tujue tuko sawa. But I want to assure you, we shall work together. Hata the leaders who are here, we are going to work together. Nimezungumza kama mzee, but they are good people. And we shall now work together so that the next phase, we shall move together and we shall have transition. Amakura gihirana.
Yeah. Bakwire ku.
Mwamanya kindu chanik? Amakura gakorandi?
Gihirana.
Gihirana. There must be renewal. Another generation takes over. Kwihirana. It's the way to go. It's the way to go. Karinzi ndari mjumbe w'Isabatia. Nabuza ndaduka habundu nimbora ndi sasa ndeke mang'ana g'ubujumbe bande bakore ndi basiene mbirenge byene bira nainzi mbenze gande. Sigabe ndio. This is how leadership is built. This is how traditions are made and consolidated. Amakura kwihirana. Mabandu bazi imbere. Na nukukora ndio kuraba burayi.
Na basakuru yaba, please integrate our young ladies, our daughters and our sisters into that committee properly. When we go forward, kwenye akurore the young, the ladies, and then the elders. A proper mix. And we move forward. And I can tell you, we can grow this culture to the heights that have never been grown before. Because, including to UNESCO, this man is very bright. We can take it mpaka kwa UNESCO. Kwa hivyo si kitu cha kutupa mbali. Lakini nikimalizia namtakia heri na fanaka na tuvuke mwaka wa 2025 vizuri. Na mimi nataka niwaambie tutahakikisha IEBC iko katika nafasi yake so that it can start its process as we prepare for 2027. We also want to encourage you. We also want to encourage you, as I said, please make sure you register. The stadium and all this is a matter of development and resource allocation. Na mimi nataka niwaambie, we will do our bit. I'm not passing the buck. We will do our bit to lobby so that resources are allocated to complete the projects here. And there are very good people here. We want them to be part of this process. Mambo ingine yote itakuja baadaye. Na mambo ya kusema mtachagua viongozi na nini, you have your time. You have your time. Focus. Study them. Look at them carefully. Don't be cheated. Msidanganywe. Kura si kesho. Kura si kesho. Kura ni 2027. Yeah? Kura ni 2027. Kwa hivyo hawa ndugu zetu wakifanya kazi na wale wanatafuta, mfanye tu kazi mkiomba polepole, but the time to campaign will come tomorrow so that we stop disrupting certain events. Tunataka mambo iende mbele. We don't bring politics into health matters when it's not necessary. We want more food, we want agriculture, we want to diversify the economy. We want avocados grown in larger numbers here. Oh, no. I think we even for health services, we must have a good place to honor our dead. So everything must be done properly. Si namna hiyo? Nyasaye amulindi, mube nende Christmas indehi, makandi mwambuki muhiga burahi, ndagenda muno nukuzizegila, and let us be proud of our utamaduni. Asanteni sana.